Kufika ku tuona hapo raia ya Kikingi, na kwa hivi tunawashukuru kwa kazi kubwa yenye wanafaa kwa kumupiga adui na kumtia mbali, kumuua, na tunapenda hii furaha waendelee kwa hiyo kazi, na Mungu awajalie na wape nguvu. Shukurani yetu ya pili, tunafurahia wakubwa yetu ya UPDF na mkubwa yetu wa FARDC wa Kamango kwa kukuwa rahisi kwa kupokea malalamiko ya wasultani na maservice spécialisés kwa kujibu kwai wakati kuna gumu kwa eneo yetu. Ndiyo, ile ni shukurani sana, kwani kwa mbele haikukuwa hivyo. Kama kuna gumu tatizo ya adui anafika hata hapo karibu, jibu ilikuwa mara moja inakosekana. Mara moja watasema wanaanza uliza ngazi za juu, na kwa ile kwa ngazi ya juu itakuwa ni kukata vichwa ya watu. Lakini kwa sasa kupitia mkubwa wetu wa Kamango na mkubwa wetu wa UPDF, kwa sasa kama kuna shida wako tayari kwa kutusaidia. Ile ndio shukurani ya raia. Alafu shukurani ni nyingi. Kwa kifupi, kuna shida pia kidogo ndogo yenye tunaweza kwa kumuprésenter mkubwa wetu wa FARDC vile na ndugu yake kwa kikazi wa UPDF. Kuna gumu kidogo kidogo, na tunapendelea wao ndio baba yetu waweze watusaidie. Gumu ni hizo. Ya kwanza, hii mwingine yetu inakuwa kama iko ndani ya sanduku, juu hakuna barabara, huku hakuna, huku ni paka pande tatu yote, yani njia ni moja hii. Alafu kwa hiyo ugumu na barabara sio nzuri, raia ni jitahidi kufanya ile ya kwao ya kienyeji kwa jembe tu, lakini haitoshi. Tunapendelea wakubwa yetu watutetee kwa haraka kwa kusaidia wanajeshi yetu, gari zikuwe nafika kwa haraka. Najua kama mwezi wa mnane ikifika, mwezi wa mnane, mwezi wa mnane hii gari haiwezi fika hapo kwa ajili ya maji na matope njiani. Alafu tunakuwa na huruma maskari zetu kubeba kwa kichwa. Sisi raia hatuna nguvu, ingalikuwa sisi ndio government, kumbe tumesaidia, lakini tunapendelea wakubwa wapeleke ile lalamiko, wanaweza tufanyia kama walifanya njia ya Kamango Nobili. Hii ni gumu yetu na ni ombi. Ombi la pili, hatuna nguvu ya kupata dawa kwa sasa, yaani tunatoka kwenye usambazeni, hatuna kiasi ya pesa kwa kununua dawa kwa rais. Kama hakuna namna mkubwa aliongelea mbeleni, wanaweza ambia wa chifu wetu kama raia kiumwa anaweza fika kwa nani pale kwenye defense. Gumu la tatu ni tunakuwa na wavijana wetu wenye wanaongoza wanajeshi yetu wa FARDC, tunawaita wapister wa guide wao. Hawa nao ni wamoja wa watu wenye kuwaongoza kwenye maskari, wenyewe wanaacha tunapata amani. Najua kama adui anakuwa huko, kama hakuna mtu anaitoa, askari hawezi akapajua. Alafu wale wakati wanaenda basi hatuna nguvu, hawana nguvu hata ya vyakula. Askari anaenda na ya kwake, lakini yeye ya kwake itakuwa tu kama askari hamsaidie, basi anaweza kata tamaa, au vijana inaweza kuwa 11. Na pia kuwakumbuka kama natoka kwa kazi, kama naweza fura kanguka kwake. Hii ni lalamiko naipatia wakubwa ya wa maskari zetu. Ile ndiyo neno kwa ufupi ya kutoka ku sauti ya wachifu. Mimi ni mwandishi yao, niliandika hii inasemeka kwa sauti ya wachifu ya village ya Kikingi. Kabla ya ile kuna mwenye na représente raia ni société civile, ndio namupa micro anene yenye ana nayo na washu.